Ambalo ni somo la 18. Somo linasema ugonjwa wa somo maalum katika mikusanyiko ya shule ya Sabato. Somo hili limeandaliwa na Mchungaji Meshack Mahende, mkurugenzi wa shule ya Sabato na huduma katika Unioni ya Kaskazini mwa Tanzania. Somo limeanza kwa kusema ya kwamba katika shule ya Sabato imeonekana sana kuchaguliwa mtu kwa ajili ya kuwasilisha masomo fulani katika kipindi cha shule ya Sabato. Watu wamekuwa wakitoa masomo muda wa shule ya Sabato wakavunja vipindi vingine vya shule ya Sabato. Kuna mambo ambayo yanapelekea kuwa mmomonyoko wa shule ya Sabato. Kuna mambo ambayo yanaweza yakaharibu shule ya Sabato. Kwa mfano ya mambo hayo, yako mambo kadhaa hapa ambayo yanaonyesha kwamba ni upungufu katika shule ya Sabato. Jambo namba moja liyasema, mwasilishaji wa somo hili maalum, cha kwanza huwa hajaandaliwa, ni mtu ambaye anajiandaa kwa muda huo huo na hajaandaa somo maalum. Cha pili, wakati wa shule ya Sabato mtu atakayechaguliwa kutoa somo maalum huwa anaona aibu kwa sababu anakuwa hajiamini kwa kujiandaa kwa muda mchache sana katika kuifanya kutoa hilo somo la shule ya Sabato. La tatu, somo maalum huandaliwa kwa muda mchache sana ambao unamfanya mtu kutokueleweka kwa watu, na hivyo inapelekea wasiwasi kwa wasikilizaji. Tano, ikitokea huyu mfundishaji anayetoa somo la maalum inaonekana ya kwamba hatafundisha, na hivyo huyo ataanza kuhubiri, na ikitokea akihubiri atawavuta watu wengi sana, na hivyo mnenaji wa sehemu ya pili katika Sabato mchana atakuwa hana ule uvutio kulingana na huyu mtu wa kwanza aliyetoa somo maalum. Cha saba, ikitokea katika mkusanyiko tumefuata utaratibu wa shule ya Sabato, hivyo katika mkusanyiko huo muda wa shule ya Sabato utatumika kwa kiwango kidogo sana, na muda wake utakuwa mchache, na muda utakaobaki utafanyika kwa ajili ya somo maalum litakalokuwa limeandaliwa katika muda huo. Ni mambo gani ambayo sasa tunatakiwa kama sisi tuweze kuboresha shule ya Sabato katika mikusanyiko? Jambo la kwanza, ikiwa kama kuna umati mkubwa katika kusanyiko hilo, tunatakiwa tuwe na kipindi cha shule ya Sabato ambacho hatutagawanyika katika madarasa, bali tutatumia ule muda wa mgawanyiko wa madarasa kuwa katika darasa moja, tukijifunza ukuu wa Mungu kwa kila mmoja wetu. Cha pili, kwa kuzingatia mwongozo wa kujifunza Biblia, kila darasa linatakiwa litekeleze matakwa ambayo mtu anatakiwa ajifunze kadiri ya Roho ya Mungu anavyozidi kumuongoza, ya kwamba mahudhurio yanatakiwa yachukuliwe katika siku hiyo kulingana na idadi ya watu waliopo, lakini kama mkuu wa kikosi anatakiwa achukue mahudhurio kulingana na watu watakao kuwepo katika siku hiyo. Jambo la tatu, hii inatusaidia sana walimu mbalimbali wa shule Sabato kuweza kuwa na ujuzi mbalimbali tunapokuwa tukijumuika kwa pamoja, tukijifunza ukuu wa Mungu kwa pamoja. Kitu cha nne, kwa hiyo haitakuwepo siku ambayo imepita bila kusoma nyumbani au kanisani, maana zana ya kuzembea ikiwa tunajua juma lijalo la mkusanyiko na hatutasoma lesoni la somo maalum. Kitu cha tano, hata hivyo mjadala wa lesoni ni mpango wa kanisa kiulimwengu na somo maalum linakuwa ni mbadala. Kinachotakiwa kuzingatia ni kwamba somo maalum linatakiwa lifate baada ya kipindi cha shule ya Sabato kumalizika. Hayo ndio mambo ambayo yataweza kuboresha Sabato kuwa njema katika sehemu ya shule ya Sabato, katika Siku hiyo ya umati mkubwa na kusanyiko kubwa la watu. Haya ni mambo machache tu ambayo tunatakiwa tuweze kuyazingatia katika sehemu ya shule ya Sabato tunapokuwa na kusanyiko kubwa la watu. Na mwisho kabisa tunasema kwamba Mungu aweze kutubariki tunapokuwa tukiyatekeleza mambo haya katika utekelezaji mwema wa shule ya Sabato. Basi nikutakie usikilizaji mwema na Bwana akubariki sana.
Shukrani kaka Ernest Efraimu kwa somo zuri la ukuziaji ambalo limelenga sana kuboresha vipindi vyetu vya shule ya Sabato katika makanisa yetu ulimwenguni.